Karibu wewe mtazamaji wa mara kwa mara wa channel hii ya Dr. Chris Mauki, frequent viewer wa channel hii ambayo inakupa madini ya malezi, mahusiano, ndoa, familia na personal development. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Nataka leo nikufundishe somo mujarab, somo zuri kabisa na lina swali. Je, una mke ambaye ana umri wa miaka 40 mpaka 50? Je, wewe mwanaume, wewe mume, una mke mwenye umri wa miaka 40 mpaka 50? Kama ndio, basi hakikisha unayafahamu haya. Hakikisha unayafahamu haya. Jambo la kwanza la muhimu, ni vizuri ufahamu binadamu hubadilika kufuatana na anavyokuwa. Na mabadiliko haya yako mabadiliko ya mwili, yako mabadiliko ya akili, cognitive development, lakini yako mabadiliko ya kijamii, namna tunavyo socialize, lakini yako mabadiliko ya kisaikolojia. Na hayo mabadiliko ya kisaikolojia huathiri tabia, namna ambavyo tuna behave, namna ambavyo tupo. Sasa mwanamke anapokuwa na kufikia miaka 40 mpaka 50, kuna mabadiliko ya kisaikolojia ndani yake ambayo yanaleta mabadiliko ya kitabia ambayo mara nyingi usipokuwa makini unaweza ukajikuta mnatumbukia kwenye tatizo la magomvi na mikwaruzano ya mara kwa mara kwenye ndoa yako kama usipojua. Na ndio maana naamua nikupe somo hili ili yanapotokea uwe unafahamu. Kwa mfano, haya mabadiliko mara nyingi ya kisaikolojia na kitabia katika maisha ya mwanamke anapokuwa katika 40, 50s, miaka 40 kwenda 50, haiba yake, personality yake mara nyingine inaonekana kama imetwist, inaonekana kama imecheza, inaonekana kama anabadilika. Ulivyomzoea unaona mambo mapya. Ulivyokuwa unafikiri yupo, unaona kama hayuko hivyo. Kwa mfano, mara nyingi ujasiri wake unaonekana kama unaongezeka. Unaanza kuona sasa kama anasimamia anachoongea, anachozungumza. Lakini pia anaweza kuonekana kama ukaidi umeongezeka. Kwa unaanza kudoubt, mbona alikuwa kama yuko submissive, mbona alikuwa kama mpole, sasa hivi mbona kama anataka kuonekana mkaidi. Lakini pia anaonekana ana insist, ni mtu ambaye analazimisha mambo anayoyataka, analazimisha hoja zake, ana insist, anafuatilia. Kwa akikuuliza anafuatilia, ana insist mara kwa mara. Lakini pia wanaongeza uwezo wa kuwa expressive. Expressive maana yake kama alikuwa anaonekana mkimya, sasa anaanza kuongea zaidi, anaanza kujieleza zaidi, anaanza kufunguka zaidi. Kama alikuwa akiona umefanya kitu anamezea tu maisha, mambo yanaendelea. Sasa hivi anaanza kukizungumza kwa details, akitaka details kutoka kwa anataka kupata details zaidi. Kwa hiyo inaweza kuwaletea wanaume wengi shida wakijua kama labda wamekaliwa, wanachunguzwa na vitu kama hivyo. Lakini pia katika umri huu mwanamke anaongeza misimamo, anakuwa ana misimamo, kitu ambacho mara nyingi kinaweza kuwa conflict na personality ya mwanaume. Lakini pia anaweza akawa anakulinganisha na mwanaume mwingine. Kwa mfano, anaweza kuwa anaona mwanaume mwingine anamkea zaidi mke wake, anaweza kuwa anaona mwanaume mwingine amemnunulia zaidi vitu mke wake, anaweza kuwa anaona jinsi ambavyo baba mwingine anafanya malezi mazuri kwa watoto wake, anaweza kuwa anaona kwenye mitandao, anaona kwenye makanisani au kwenye jumuiya au maeneo ambako kuna watu ambao wanaadmire wa baba wengine wanaofanya kwa wake zao. Kwa hiyo kama alikuwa anamezea zamani, katika umri huu usishangae akakulinganisha, mbona fulani hafanyi hivyo, mbona fulani anafanya zaidi ya wewe, mbona fulani. Kwa hiyo utagundua hichi ni kipindi ambacho 40, 50s vitu kama hivi vinatokea. Lakini kuna vitu vingine inabidi uvifahamu pia. Anaongeza kuwa mtu wa maswali mengi, maswali yake yanaongezeka kwako. Sasa kama ulikuwa umshirikishi, tabu utaipata sehemu hii, maswali yanaongezeka kuzidi. Lakini hapendi kufichwa katika kipindi hichi, hapendi kuto kushirikishwa, ana mind sana kitendo cha kuto kushirikishwa, lakini anahoji, uwezo wake wa kuhoji unaongezeka. Sasa kumbuka, wanaume wengi hawapendi kuhojiwa, wanataka mwanamke anayesema yes, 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 yes. Kwa mnaanza kuconflict kipindi hichi kwa sababu anaanza kuongeza uwezo wake wa kuhoji. Lakini kumbuka nimekwambia anakuwa talkative, she's becoming talkative. Hata kama wanawake wote ni talkative, sasa katika this period anaongeza ule uwezo wa kuwa talkative. Sasa mambo mawili muhimu. Kama umekuwa ni mume unayetenda mambo mema kwenye maisha yake, Hichi ni kipindi ambacho ataku appreciate zaidi katika maswali yake na kuongea kwake zaidi, ataku appreciate kwa sababu hajutii kuwa na wewe. On the contrary, kama alikuwa ni anayejuta, sio anayejuta, anaona vitu vingi hufanyi vizuri, umekuwa ukimdharau, umekuwa ukimchiti, umekuwa hujali hisia zake, hichi ndio kipindi atakuonyesha wazi on your face kwamba anajuta kuwa na wewe, anajuta kuolewa na wewe, anajuta hata wewe kuwa baba wa watoto wake. Kwa hiyo this is a period ambayo itakuia ngumu kama nyuma historia ya mahusiano yako haijawa nzuri. Utahukumiwa sana, utaongelewa sana na atakulinganisha sana na mambo mengine. Kwa hiyo kwa kweli hutofurahi, hutofurahi, hutofurahi kama historia yako ikiwa ngumu. Swali unaweza kuniuliza, nifanyaje ili niweze kuepuka kipindi hichi? Kama wewe uko katika kipindi ambacho mke wako yuko less than 40 50, yuko chini ya 40 50, vitu ambavyo vitakusaidia katika kipindi hichi upite smooth, na nimefanya vitu hivi, practically nimeviona. Jitahidi sana kuongeza mawasiliano katika mapenzi au mahusiano yenu na ndoa. Jitahidi sana kumshirikisha mke wako. Jitahidi sana kuhakikisha unakuwa mwaminifu. Jitahidi sana kuhakikisha unakuwa mkweli na muwazi. Na mwisho, tambua kwamba hicho ni kipindi na ni mabadiliko tu. Sio kwamba mke wako kabadilisha tabia, amekutana na marafiki wabovu. Hapana, ni kipindi ambacho kinapita na kipindi ambacho kina mabadiliko katika maisha yake, kama ambavyo unaona unaweza kukutana na vipindi vingine. Kumbuka, una mke wa miaka 40 mpaka 50. Haya mambo ni ya muhimu sana kwako. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Usikose kutazama vipindi vingine katika channel hii ya Dr. Chris Mauki. Viko vingi sana. Bonyeza subscribe ili uweze kuwa member wa kila siku tukiupload na unapata masomo. Usikose masomo mengine.